Jina naitwa Hussein Kambangwa, ila maarufu jina la kazi Gatuso. Mechi ya jana Yanga na Al Hilal kiukweli ilikuwa na upinzani.
Tu, lakini ishara Yanga Afrika, Yanga Afrika hii ni Yanga Afrika nyingine. Kweli Yanga ni wa kimataifa, sio wa matopeni wala wa mchangani.
Salumu, mwanachama wa wekundu wa Terminal. Kusema kweli, mchezo ulikuwa wa upinzani mkubwa sana, kutokana mchezo alioonyesha Yanga kule, yani Yanga ilionekana kama iko nyumbani kule, na mchezo ulipigwa tukaona sasa hapa Yanga nao wanacheza, yani wale jamaa walikuwa wanacheza na Yanga wanacheza. Mchezo ulikuwa wa ushindani mkubwa sana
Sisi kama Yanga Afrika tulicheza kwa discipline, ila kitu kilichotutoa kwenye mchezo kwa sababu wenzetu hawakutumia fair, yani walijiandaa yani kule mpira kutubadilisha sisi na kutumia vurugu kuliko mchezo wenyewe jinsi ulivyo. Hususani kitendo ambacho kilikuwa sio cha kiungwana, walianza kupiga fataki, wakaanza kurusha matangazo kwa mionzi ya moto, halafu wakaanza kuleta rabsha, sasa mambo ya ugomvi. Kwa hiyo kwenye hatua kama zile sisi kidogo walitutoa kwenye mchezo.
hadi Yanga kaongozwa goli la pili. Ni pale Ngoma aliporudisha ile goli, Yanga kalebweteka, hakucheza kasi yake kama alivyokuwa anacheza wakati alipofungwa goli mpaka amekwenda kusawazisha. Sababu Yanga wangeendelea na spidi yao ile ile mpaka wamesawazisha ile goli, nadhani Yanga wangepata matokeo mazuri. Lakini nilichokiona mimi, Yanga walilebweteka wakati waliporudisha ile goli, wakawa ile spidi yao ya kasi imepungua. Na ilipofika ile dakika 95, kuna kipindi pale jamaa alikwenda kumpiga ngumi Ngoma, ndio vurugu zilipokuja kuanzia pale na zikaanza ikapoteza kabisa kisaikolojia Yanga.
Mimi nasema tu kwa mashindano haya, kwa ushauri wangu, kila kitu kinawezekana. Na imani kabisa tumetoka kule kwa jinsi tulivyocheza na tulivyocheza kwa discipline kwenye shirikisho tunaweza tukafanya vizuri, ila sisi kidogo tuna mapungufu kidogo katika upande wetu wa mfano pale mbele kidogo zile striker ile, yani mtu wa mwisho ule wa kuweza kumove mpira na kukimbiza pamoja na winga kidogo ndo kidogo ilikuwa inatuathiri kwa sababu haikuwa kwenye kasi sana.